Naitwa Edith Rudith Lukanga. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la EMEDO ambalo mojawapo ya shughuli ni kufanya kazi kwenye sekta ya mazingira, lakini na kufanya kazi na wanawake kwenye sekta ya uvuvi. Sasa ni kweli kuna baadhi ya wanawake nafasi yao kiuchumi inakuwa inatetereka, sio kwamba hawawezeshwi. Wapo ambao wanawezeshwa, lakini hawako tayari kutumia yale mafunzo kuweza kujiongezea kipato, kujiongezea ujuzi ambao ule ujuzi wautumie wakaweza kuboresha biashara zao. Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao ukiwawezesha kweli, baada ya muda fulani kuja kuwaona, unaona ni wako kwenye nafasi nyingine. Sisi EMEDO tunachofanya, tunatoa mafunzo kwa hao wanawake wachakataji na wafanyabiashara ya samaki, lakini yale mafunzo tunaita mafunzo ya mguso. Kwa maana ya kwamba wale wakishawezeshwa wahakikishe kwamba kule wanakotoka kwenye jamii wanaenda kuyatumia na wakawawezeshe na wenzao zaidi ili kuweza kuleta mabadiliko. Tukija kuangalia pale ulipokuwa, uondoke hata hatua moja hatua mbili, uweze ukaonyesha kwamba kweli yale mafunzo yamekusaidia. Kwa hiyo wapo wengine ambao wanaona hizi warsha, semina na nini kama mtaji tu, akija pale mradi amepata posho yake anaishia. Hata ukiwaita kwenye maonyesho kama hivi waje wajifunze, anawachaulizia cha kwanza kuna posho, kitu ambacho ili kujikwamua swala sio posho peke yake. Inahitaji mtu kweli ajitume kutoka moyoni, ajitambue, ajue kwa nini anafanya kile anachokifanya. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo kama hajajitambua, hata utamwezesha mara ngapi, ukija siku nyingine utamkuta yuko pale pale.
Kwa majina naitwa Sofia Kagose, ni mchakataji au msindikaji wa dagaa kama unavyopa Charity Food Products, ndio jina langu la biashara. Mimi nilianza shughuli ya biashara toka mwaka 2009, na kama ulivyoniulizia, ni kweli wanawake wengi tuna changamoto, lakini changamoto zenyewe zinatofautiana. Kama ulivyoniuliza kwamba je, wanawake wengi wanashindwa ni kwa sababu hawawezeshwi au ni wao wenyewe hawana utayari. Ni kweli kuna wengi wana utayari, lakini wakati mwingine unakuta kwamba uwezo ule wa kufanya nini, wa kuthubutu, wanakuwa kama vile ni waoga. Lakini kuna wengine pia yani unakuta mtu yupo lakini haoni umuhimu ule wa kufanya nini, wa kujiendeleza. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano mimi mwenyewe. Nilikuwa naitwa kwenye semina mbalimbali za kuhusu mambo ya usindikaji wa vyakula pamoja na mambo ya samaki na mazao yake. Lakini nilikuwa nauzia, wakati mwingine hata upati nani hela, lakini wengi unakuta anajiuliza kwamba nitapewa nini? Sasa nitapewa nini unapoenda kupata pale? Elimu yenyewe kwanza ni pesa. Elimu ile inaweza kusaidia mambo mengi sana kama mwanamke. Na wengine unakuta kwamba uwezo ule kwa kweli anapenda sana, lakini uwezo wa kuwezeshwa wa kufanya nini, wa kufanya ile biashara hana. Hao ndio ambao tunafanya nini? Tunatafuta sasa mitaji kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna wanawake tuko aina mbili kama nilivyokueleza.
Ni mambo gani ambayo kipindi cha nyuma ulikuwa unaona kabisa kwamba haya hayawezekani, lakini leo hii unapata mwanga, unasema kabisa kwamba ala, hili linawezekana kabisa?
Mimi ningependa kutolea mfano kwa kazi ambazo nazifanya na wanawake kwenye jamii. Sasa hivi tuna mradi wa uzoaji taka kwenye jamii. Zamani ulikuwa kumuona mwanamke ameshika toroli, anapita nyumba kwa nyumba anakusanya takataka. Yaani ilikuwa kama vile mwiko, anaitaga mwiko. Lakini leo hii tuna wanawake ambao ni majasiri, wako wanavaa maovaroli yao, wameshika matoroli na mifagio na machepeo, nyumba kwa nyumba wanaenda wanakusanya taka, wanabeba, wanapeleka maeneo ya kukusanyia, wanaingia mpaka kwenye ile skip bin wanamwaga takataka. Yaani hawajali, imradi tu kwamba kipindi cha kulipwa kikifika wamepata ajira yao ambayo ni kipato halali. Kwa hiyo hilo mimi linanitia hamasa sana, kwa sababu uwezeshaji wa wanawake hao sio tu lazima awe ni mtu msomi sana, ana degree au ana nini, lakini na waangalia wale wanawake ambao tayari baadhi yao walikuwa wameshakata tamaa, lakini sasa hivi wanafanya kazi kiasi kwamba utashangaa, na hawajali, na wameweza hata kuhamasisha jamii yao pale. Kwa mfano sisi tuko kule Swea, sasa hivi kuna wanawake ambao wanahamasisha jamii, hamasa imekuwa kubwa kiasi kwamba mpaka kila kaya wanaamka kwenda kufanya shughuli ambazo zamani watu walikuwa hawajitoi. Kwa hiyo kwa kweli wanawake sasa hivi wana uthubutu, wana uwezo wa kushawishi, na nina imani kabisa kwamba ni kutokana pia na uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu. Wanaona rais wetu amefika pale, amekuwa rais, tuna rais mwanamke, kwa nini na sisi tusiweze kufanya? Kwa hata sisi au mimi binafsi na wanamama wengine ambao wako kwenye sekta ya maendeleo, tunapoenda kuwezesha wanawake, unachukulia pia ule mfano.
Mimi pia huwa najitolea mfano mimi mwenyewe pia kwamba jamani, sikuanzia hapa, nimeanza mbali, lakini leo hii mnaona jinsi nilipo. Kwa hiyo ile inawezekana.
Mimi naona kwamba elimu iendelee kutolewa zaidi. Kwa mfano kama mimi niko mambo ya usindikaji wa dagaa na nimeweza kujifunza baada ya kupata mafunzo yangu SIDO, na wanawake wengi wakapata elimu. Na kuna maeneo mbalimbali sasa hivi serikali imetuwekea kupata elimu kuanzia kwenye halmashauri zetu, SIDO kama nani shirika ambalo linahusika sana na wajasiriamali ambalo ni la kiserikali. Na SIDO linatoa mafunzo mengi sana. Mimi mwenyewe nilisomea SIDO na mafundisho mengi sana nilipata. Kwa hiyo imenisaidia hata nilipokuja kuwa mjasiriamali wa dagaa, nimekuja kuona kwamba kumbe yale mambo niliyofundishwa SIDO yalikuwa husiana na dagaa, ni usindikaji wa vyakula mbalimbali, lakini imenisaidia katika kufanya nini biashara yangu ya dagaa, kwa sababu mambo yale ya masoko, mambo ya jinsi gani utunze mtaji wako, mambo ya kwamba ni jinsi gani ufanye matangazo ya biashara, na nimetoka kupata wapi? SIDO. Kwa hiyo hata mashirika mengine yanayokuja, napoitwa kwenye semina ni rahisi mimi kwenda, lakini unakuta kwamba wengine wanaona kwamba mimi niende nikafanye nini, nakuta yule ni yani ule usidi uvivu. Kwa hiyo mimi naona elimu iendelee kutolewa sana kwa kina mama, kwa sababu mwanamke akijifunza kitu akielewa atakifanya vizuri sana zaidi, na pia akishirikiana na wenzake awatafanya kitu ambacho ni nini, ni vizuri zaidi.
Kwa upande wako, kufanya kazi na mwanamke au kufanya kazi na mwanaume, ipi rahisi na ipi ambayo unaona ina changamoto mara zote?
Nafikiri zote zina changamoto zake na zina urahisi wake. Kwa wanaume, kwa sababu tayari wana ule ujasiri, wako tayari kama kitu hakijaenda vizuri, wanakuja wanasimama imara, wanaweza kuuliza kwamba hiki kwa nini kijaenda hivi, hiki hakijaenda hivi. Yaani wana ule ujasiri wa kusema ukweli. Lakini wakati mwingine utakuta kwamba hata kitu kiko sawa, lakini wanakuwa kama sijui niseme wajeuri, wakiona kama huyu ni mwanamke, saa nyingine wana ujeuri fulani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, lakini kama wanauelewa mzuri ni rahisi sana kufanya nao kazi. Lakini kwa upande wa wanawake saa nyingine hawana ule ujasiri wa kuja kukuface. Unakuta mavitu vinatembea chini chini. Sasa ile mimi naiona ni ngumu sana. Na ndio maana huwa nakaa nao vikao, kwa mfano kila mwisho wa mwezi nakaa nao vikao kwamba jamani, hapa tunachotaka sisi ni maendeleo. Ukija ukasema huko chini ya blanketi umejifunika, vinatembea huko na huko, havitakusaidia. Kwa sababu kama kuna changamoto iweke mezani tuitatue. Kwa hiyo hiyo ndo naiona ni changamoto. Lakini kitu kingine kama nilivyosema, ule ujasiri wa kuja kusema kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, hiyo nayo nafikiri wanakuwa wanarudi nyuma, sijui ni kwa nini. Yani wanaanza kujipa majibu kabla hawajasema kile kitu chao, matokeo. Kwa hiyo ninataka tu niwahamasishe kwamba kama kuna issue, ili tuweze kushikamana kama wanawake, tufanye kazi kwa pamoja. Umeona kuna changamoto, mwenzio amekukwaza, wewe yani jishushe. Hata kama wewe unajiona wewe una haki, jishushe, muyaongee, mkishamaliza kazi zinaendelea. Lakini haya mambo ya chini chini hayatatufikisha mbali. Wanawake tukiungana tunafanya kazi kwa namna ambayo wengine hawatatarajia. Mfano mzuri sasa hivi kwenye hichi kitengo cha uvuvi tuna hii wanawake wamejiunga, wana mtandao wao wa kitaifa, wanawake wafanya biashara ya samaki wachakataji. Na kupitia hiyo serikali imeshawatambua. Sasa hivi wanaalikwa kwa jina lao la mtandao wao kuja kwenye vikao. Yani ni kitu ambacho kinawezekana. Na wao siku akisema sisi hiki kitu hapana, serikali itawasikia. Na wana kauli mbiu wao wanasema kwamba yani kama kuna maamuzi yanafanyika kutuhusu sisi, lazima yafanyike na sisi tukiwa sehemu ya maamuzi yale. Kwa hiyo unaona tayari hiyo kitu anaifanya. Akiwa mmoja mmoja hawezi kufanya hivyo.
Jembe FM 93.7.